Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova Mungu ishiye milele, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kibali ambacho umetupatia kusikia neno lako. Naomba kibali chako, naomba roho wako, naomba uwepo wako. Tusimamie Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nitumie nikiwa chombo mbele ya kanisa lako. Nitumie Bwana ujumbe ambao umeweka ndani yangu upate kufikia kila mmoja na kugeuza nia wa kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Aliyesimama mbele yenu ni Joseph Mwandoto, nimeokoka na mpenda Yesu. Basi tuingie katika neno letu la leo ambalo tunalipata kutoka kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 10 kuanzia mstari wa 46. Marko Mtakatifu mlango wa 10 kuanzia mstari wa 46 mpaka wa 52. Tutasoma. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Mstari wa 49. Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamuita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi ambazo tumesoma leo ni habari za kipofu Bartimayo. Na Yesu alikuwa katika huduma ambayo alikuwa akiendeleza, na tumesoma mstari wa 46 kwamba walikuwa wamefika Yeriko. Ina maana Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake na watu wengine wengi ambao walikuwa akiendelea kuwahubiria. Na alipofika Yeriko, mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, huyu ni yule ambaye ni kipofu, habari zake tunazisoma. Yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba hapo kulikuwa na mtu ambaye alikuwa haoni, alikuwa ni kipofu. Na mtu huyu alipokuwa ameketi kando ya njia, na alipokuwa ameketi hapo hakujua ni nani atakayepita. Na akasikia kwamba watu wanapita, watu wengi wanapita wakishangilia. Na akauliza, basi kuna nini hapo watu wanashangilia? Na alipouliza kuna nini, watu wakamjibu akamwambia kwamba ni Yesu Mnazareti anapita. Basi mstari wa 47 unasema, naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo hakunyamaza, alianza kupaza sauti aliposikia kwamba ni Yesu anapita. Alipokuwa ameketi njiani hakujua pale njiani ni nani atakayepita, lakini haja ya moyo wake ilikuwa ni kwamba apate msaada. Na aliposikia kwamba Yesu ndiye anapita, akapaza sauti akamuita Yesu. Mstari wa 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti, wa Mwana wa Daudi unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo baada ya kuambiwa ya kwamba anapiga kelele, watu walipomwambia anyamaze, yeye alizidi kupaza sauti. Mstari wa 49 inasema, Yesu akasimama akamuita, akasema, muiteni. Wakamuita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Ni kina nani walimwambia Bartimayo kwamba inuka? Ni wale ambao walikuwa wakimwambia kwamba anyamaze, anapiga kelele. Yesu akawageukia akamwambia, muiteni huyo ambaye anayepiga kelele apate kuja. Nao akamuinua wakamsongeza kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yetu sisi mara nyingi tumekuwa ya kwamba tunaketi kando kando ya njia. Kuna mambo mengi ambayo tumepitia. Leo hii tuseme kwamba mimi na wewe ni vipofu ambao tunatafuta msaada kwa njia moja au nyingine. Tumekuwa vipofu. Tumekuwa vipofu wa imani, tumekuwa vipofu ambapo hatujui ni wapi tutaenda, hatuoni tunaenda wapi. Tumeketi kando kando ya njia, tunahubiri Injili, unasikia mtu atakwambia kwamba niko njiani nakuja. Ni kwa sababu yuko kwa njia, haelewi ni wapi anaenda. Na huyu kipofu ni sawa na sisi ambao tumeketi hatuelewi ni wapi tunaenda. Wengi tumekuwa tukipotea njia, wengi tumekuwa tunatafuta msaada ya kwamba hatuelewi ni mtu wa aina gani ambaye atakayetusaidia. Lakini siku hiyo Yesu alipofika, Akajua kwamba Yesu amefika hapo mahali aliposikia watu wakishangilia. Kama vile leo tuko katika ibada, watu wengi tunashangilia kwamba Yesu ni Bwana. Inaweza kuwa kuna mtu ambaye imani yake imekuwa chini, kila mara anasema yuko kwa njia, hajui ni wapi anaelekea. Lakini leo hii tunavyoshangilia, leo hii tunavyohubiri ya kwamba Yesu yuko anatupenda, ni kwamba unayesikia ujumbe huu leo hii, tayarisha moyo ya kwamba Yesu yuko hapa leo. Sio kwamba umeketi kwa njia tu kwa kanisa, lakini uko mahali kwamba Yesu yuko. Ni kwamba Yesu anauliza mara hii ya kwamba unataka nini? Yesu ameingia, yuko mahali hapa leo, anataka kukushughulikia. Ni jambo la kwanza ni kwamba upaze sauti. Bartimayo aliposikia ni Yesu alipaza sauti. Nawe ndugu yangu mahali uliko, usiongee polepole, usiombe kwa moyo sana, paza sauti yako, jikaze ukimwita Yesu kwa lile ambalo limekupata. Mpendwa mwenzangu, muite Yesu, atasikia. Hatua ya pili, kuna watu ambao watakuwa wamesikia. Usijali ni naye ambaye yuko karibu na wewe, usijali ni maneno gani atakayokuwa yanaongewa ya kukushusha moyo, ya kukuangusha, lakini jikaze ukizidi kumuita Yesu. Bartimayo alipokuwa akimuita Yesu, watu wakamwambia anapiga kelele, lakini yeye alijikaza, alizidi kupaza sauti. Mpendwa, usinyamaze mpaka siku utakapoona lile hitaji lako ambalo unaomba. Jambo la tatu, Bartimayo alipojikaza, Yesu alisimama. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya kwamba ukitaka Yesu asimame, paza sauti, jikaze kumuita Yesu. Yesu atasikia wakati ameona kwamba ni kweli unamuita, ni kwamba atakapoona kwamba ni kweli hujakufa moyo, Yesu atasimama. Jikaze mpendwa wangu ya kwamba Yesu asiende, Yesu asimame, asipite, asimame, aangalie ni nani anayemtafuta, na wageuze wale ambao watakao kuwa wakisikia, ageuze yule moyo ambao utakuwa ndani ukisema kwamba unamuita yule ambaye humjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kupitia kwa Bartimayo, kupitia kwa Yesu, mstari wa 49, Yesu akasimama akasema mwiteni. Wakamuita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake. Jambo la kwanza yule Bartimayo alifanya nini? Bartimayo alitupa vazi alipoambiwa ameitwa. Wapendwa, sisi tumekuwa na mavazi mengi, inatupasa tutupe mavazi. Haijalishi vazi la aina gani ambalo liko ndani ya moyo, ni vazi lipi ulilolibeba, ninaomba utupe vazi ili upate kuinuka. Jambo la pili, alipotupa vazi, Yesu akatupa vazi lake akaruka. Jambo la pili, inatupasa turuke, tumrukie Yesu, kisha tuondoke ile tabu. Akamwendea Yesu, Yesu akamponya. Bartimayo akapona, akaambiwa imani yako imekuponya. Mpendwa ndugu yangu, hatua hizi tukizifata, Yesu atatuponya. Usife moyo, Yesu yuko kwa ajili yako ndugu yangu. Jipe moyo, utafika. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya leo. Asante kwa mambo haya ya Bartimayo. Asante kwa ajili ya neno hili. Asante Mungu kwa ajili ya mpendo wangu. Namwombea mikononi mwako, mpe moyo ya kwamba asimame, ainuke, atupe vazi, aruke, akufuate wewe kama Bartimayo, apate kupona. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.